Serikali ya Kenya na Uganda zimeanzisha mpango wa kutekeleza sheria zinazothibiti shughuli za mpakani na kusaidia katika kuimarisha usalama. Wakizungumza hapo jana, kamishna wa kaunti ya Busia Mongo Chimwaga na kamishna wa Busia upande wa Uganda Kennedy Otit wanasema kuwa nchi hizi mbili zinahitaji mpangilio katika kutekeleza sheria hizo ili kuweza kurahisisha utendakazi mwema mpakani.
I can tell you, East African Community is not in Nairobi. It is not in Kampala. It is in Busia. So if we are to make the people of Busia appreciate why they need each other legally, then we shall be actualizing the East African Community. Agreeing to close the markets, we are actually bringing order along the border. Because when you find a place, it is called no man's land. It should be no man's land. We are trying to bring order, which was not there. We are not closing any market as if it is a designated market. For it to be a market, it should be designated and recognized by both countries.
So serikali ndio ilitoa hizi nyumba hapa, na wakati ikitoa hii serikali ilikuwa inataka kufungulia wewe soko hapa. Na kuuliza, serikali ndio ilitoa hizi nyumba zilikuwa hapa zote, wakalipa wenye nyumba na plot. Ulisikia kuwa wanataka kufungulia wewe soko? Walikuwa wanatoa hawa na nyumba zao na wakawalipa, wakalipwa, ndio wewe upate soko. Haya, asante, nimekusikia. Tutajadiliana zaidi, lakini tunaelezana.